Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa vile shukrani ishatangulia, kwa hiyo huu ni moyo mmoja naunganisha tu. Mimi wallahi sitakuwa na maneno mengi, kwa sababu shekhe leo katika tafsiri, katika kitu alichokifanya, Allah amlipe kheri, ametafsiri tafsiri aina mbili. Sisi hatuna maneno, ashamaliza. Ametafsiri tafsiri almaudhu'i, yani sura inakusanya kitu gani, halafu akaja akatafsiri mufradati alquran, nao pia ametupa faida. Isipokuwa walhadithu dhu shujun, Waarabu wasema maneno yana ncha nyingi sana. Huyu atasema hili na wewe nao utakuwa na kitu chengine cha kutia nyama. Mimi naongeza nyama tu basi, lakini si kuwa na tafsiri hizi aya. Nataka kusema kwamba wallahi hizi aya kuanza leo au kuwa jana zimeanza na katika mwezi wa Ramadhani zina mnasaba mkubwa sana, kwamba mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao walioamini mmefaradhishiwa nyinyi kufunga kama wale waliofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, huenda nyinyi au kwa ajili nyinyi mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Imetajwa takwa na aya hii imeanza innal muttaqina fi jannatin wa uyun, yani leo ni mahala pake. Sasa nataka nieleze tu kijisehemu cha takwa, nimesema natia nyama. Mmoja katika mwanachuoni alitangulia, kwanza Kiswahili maana takwa maanake ni kujikinga, na inaitwa wiqaya, na kuna maneno ya Kiarabu yanasema alwiqayatu khairun min alilaji, kukinga ni bora kuliko kuponya. Waingereza wasema prevention is better than cure. Kwa hiyo ikaitwa takwa, kujikinga. Maanake ili uwe mcha Mungu lazima uwe lengo lako ni kujikinga na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishakuwa waogopa kwamba utajikinga na moto, haya mengine yote yataingia. Sasa akasema hivi, huwa attaqwa huwa an ta'mala binurin min Allah tarju thawaba Allah wa takhafu iqaba. Maneno mafupi sana. Taqwa huwa an ta'mala. Ukiwa unaucha Mungu sio kazi yako wewe wala sio ufundi wako, isipokuwa unafanya kwa nuru ya Allah anayoitia katika moyo wako, ukawa wapenda yale mambo mema. Allah tutie nuru. Na huu mwezi wa Ramadhani umekuja ni nuru kwetu. Niliwahi kusema kuambia watu hizi mvua zitachelewa, lakini ikikaribia Ramadhani mvua zitanyesha, kwa sababu nyoyo zote alqulubu laka mufdhiya wasirru alayka alania, nyoyo zote zimemwelekea Allah. Jana katika siku moja muhimu sana hasa ya kuomba dua, kwa sababu nyoyo zote za Waislamu, sioneni tofauti tu ya msikiti ulivyojaza. Sasa pale kama ilivyokuja katika athari, kuna nadhratullahi subhanahu wa ta'ala. Nyinyi ambao na sisi ambao Allah ametufungulia pepo na kuwafunga maibilisi, pale sasa anatufungulia milango ya pepo. Allah tujalie tumefunguliwa milango ya pepo, na kweli ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Antamala binuri min Allah, ukifanya ujue nuru ya Allah wewe umepewa, ndio maana ukamcha Mungu. Kwa hiyo usifaharishe sana kumuona mwingine ni mjinga, mpe nasaha tu. Tarju thawab Allah, unataraji thawabu za nani? Za Allah. Baina alkhawfi warraja, Sheikh amesema. Halafu nini? Watakhafu adhaba, na unaogopa adhabu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mcha Mungu anakuwa hivyo, akifanya basi ile ni nuru ambayo inatoka kwa Allah, na yeye amepewa taufiki, na Allah atupe taufiki hiyo tuikabili mwezi wa Ramadhani imanan wahtisaban, Imani na kwa kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sehemu moja. Sehemu ya pili, mwisho wa aya Allah ametufungulia mlango akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waeleze, wape habari waja wangu mimi kwamba mimi ni mwenye kusamehe na mwenye huruma kubwa. Na maneno haya Allah ameyasema katika hadithi al-Quds, akataja nidaa 10, ya ibadi inni aghfiru dhunuba jami'an, enye waja wangu mimi nasamehe madhambi yote. Sasa ndugu zangu katika imani, mimi kuna habari ambazo nazo zinasikitisha na ni maswali nimeulizwa. Naambiwa wakati wa nyuma mashuleni na mavyuoni walikuwa vijana wa Kiislamu wanaupenda sana Uislamu, lakini sasa hivi wako mbali, hata wengine hawafungi, wanawake na wanaume. Mimi nikawachukulia dharura, nikawaambia wanawake waweza kuwa mwezi wa Ramadhani umeingia, lakini wako kwenye siku zao, wana dharura, ndio maana wanakula. Sio wanakula waziwazi, na wanaume pia hawafungi. Alafu wanaosema hivi ni waalimu wa vyuo. Sasa malhal hululul muqtarah, yani tufanyeje sasa tuwarudishe watu? Nikamwambia zamani kulikuwa na tamsa, sasa hivi tutamsia, mbona harakati zimekufa? Ninachotaka kusema kwamba na mwezi wa Ramadhani huu na Allah anafungua mlango wa maghfira. Ikiwa wako wanavyuo wana tabia hiyo na kuidharau dini, sasa huu ni wakati, na usidharau wakati, usiseme ni mwezi mmoja. Kuna watu wasema hao changudoa sasa hivi pia wanavaa madera. Sawa, si amemwafikisha. Kuna mwingine hakufika mwezi wa Ramadhani, pengine jana ilikuwa aona tenge Ramadhani, kumbe amefariki leo, watu wamezika. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungua mlango wa toba, mlango siku zote anasamehe, lakini hapa amewaita kwa huruma sana. Na ibadi mnavyosema katika lugha ni idhafa ya tashrif ambayo ina shafaqatin wa hanan, yani ina huruma kwamba nyi waja wangu mimi nipo, mbona mmejisahau? Kwa hiyo sisi nasi tusijisahau. Kisha akatoa tahadhari, wa anna adhabi huwa aladhabu alalim, na adhabu yangu mimi kwa asiyesikia ni adhabu yenye kutia machungu. Mimi bwana nataka niishie hapa tu kwa nyama hii, nimwachie shekhe wetu hapa kaimu shekhe wa mkoa aendeleze mada iliyopo. Wa hasbuna alqilada ma asaba alunum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.